2 Kings chapter 6. Hebu anzia from verse 17, soma.
Maandiko yanasema, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyowazunguka Elisha pande zote.
Verse 18.
Na walipoteremkia, Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha.
Achia tu hapo. Hizi zinaitwa vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Unahitaji kujua tunaishi katika vita vya kiroho. Kuna watu wasiokupenda wanaenda mbio usiku na mchana, lakini kwa jina la Yesu Kristo watapata tabu. Biblia inasema huyu ni mfalme wa Washami, na kwa sababu Elisha, huyu ni nabii Elisha sasa, aliharibu mipango ya huyo mfalme. Maana huyo mfalme alitaka avizie taifa la Israeli, na alipige na kulishambulia. Lakini Elisha nabii akafunuliwa mipango yake, akaomba maombi ya kufunga, akasema ninafunga, jeshi la Washami halitaingia Israeli. Maana maandiko inasema lolote nitakalolifunga hapa duniani na mbinguni limefungwa. Akafunga. Ya pili pia akafunga, ya tatu pia akafunga, wakashindwa kuingia Israeli. Mfalme akakasirika sana, akatuma jeshi waende wamchukue Elia mwenyewe. Sasa waende wamchukue. Wakatuma jeshi waende wachukue, wapelekee mfalme afanye vile anataka, maana umekuwa kikwazo kwangu, umenizuilia kuingia Israeli nifanye. Akatumana. Wangapi wanatumana pesa kwa mikono yako? Wangapi wanatumana akili za watoto wako, nyota za watoto wako? Wangapi wanatumana pesa zichukuliwe kwa mikono yako? Wangapi wanatumana nywele zinyolewe kwako? Wangapi wanatumana uchanje usiku? Ndio maana wengine wakiamka nywele zimeenda, wengine wakiamka wamechanjwa hata hujui. Wangapi maroho zimetumana kwako? Walitumana kwa mtu wa Mungu. Ishi kuwa mtu wa Mungu, ishi kuwa mtoto wa Mungu, na Mungu atakupigania. Utaona ukuu wa Mungu, utafika kule unataka kufika. Ishi na Mungu, tembea na Mungu, kaa na Mungu, kule unataka kufika utafika katika jina la Yesu Kristo. Usiruhusu roho yoyote ikakutenganisha na Mungu wako. Usiruhusu education yoyote, elimu yoyote ikakutenganisha na Mungu wako. Hata kama yuko kanisani, mwambie ile kanisa ni la Yesu. Hata kama ni mimi nakukwaza, na amwambie, niambie kanisa ni la Yesu, si la Oketch. Na ni kweli ni la Yesu. Hata kama nikiongoza na kukwaza, mwambie kanisa ni la Yesu. Usikubali kutenganishwa na Yesu wako. Ishi na Yesu, tembea na Yesu, kaa na Yesu, fanya biashara na Yesu.
Wenye nguvu waende wamchukue. Walipofika mahali mtu wa Mungu alikuweko, wakazingira mlima huo wote na silaha hatari, silaha hatari. Wakazingira mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa na Mungu. Heshimu kuwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninanena juu ya maisha yako, hata kama huna ile kitu umetaka kwa Mungu, kile kitu umetamani kwa Mungu, hata kama hujapewa, heshimu tu kuwa wewe na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi kwa jina la Yesu. Heshimu tu kuwa na Mungu. Wakaenda lile jeshi la Washami likazingira mahali Elia alikuweko. Sasa yule alikuwa anamchukulia Biblia, ila alikuwa anamchukulia briefcase yake. Akatoka asubuhi, nafikiri alikuwa anaenda kumwaga maji. Alipoinua macho akapata jeshi la Washami limezingira, limezingira pande zote. Akarudi nyuma, akamwambia, bwana wangu, mambo yameharibika nje. Na yeye anamwambia, nitengenezee kikombe cha chai, tengenezee viatu. Na yeye anakazana tu nje, mambo imeharibika, mambo imeharibika, mambo imeharibika. Unajua kuna waumini wengine wanaimba sana ile hali wanaipitia, wanaimba sana, wanaimba sana, hawaoni kushinda, anaona kushindwa tu. Huyo adui alikuwa anaona kushindwa tu. Unajua kuna watu wanaishi kushindwa tu, wanaona kushindwa tu, mbele yake anaona kushindwa tu, nyuma yake anaona kushindwa, kula anaenda pia anaona kushindwa. Nani akusaidia? Haleluya! Ona kushinda, kule unakwenda, ona kuinuliwa, kule unakwenda, ona kushinda, kule unakwenda, ona kuinuliwa. Hata kama mambo imeharibika leo, kesho yako Bwana atajenga. Hata kama ni leo imeharibu maisha yako, kesho Bwana atatenda. Ona kuinuliwa, tembea ukiona kuinuliwa, ukiona baraka, ukiona ushindi. Kuna watu hawaonagi kushinda mbele yao. Mtumishi wa Mungu anamwambia usitengeneze kikombe cha chai, ni asubuhi. Bwana wangu, huko mambo imeharibika, huko mambo imeharibika, huko mambo. Kuna watu wanaimbaga tu matatizo, matatizo, kila akiamuka ni anaimba tu, imekuwa tu nyimbo. Shetani amepanga nyimbo ya matatizo. Ndio maana Daudi akasema nyimbo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasemaje katika Psalms chapter 40 from verse 1? Inasemaje mpaka 3? Kuna watu wanaimbaga tu shida, hata akiwa na rafiki yake ni shida, akiwa na waumini waliokoka hizo shida ndiye anazungumza, akiwa na watu wa mataifa, watu wa mataifa watakusaidia nini?
Maandiko yanasema, nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu, akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa.
Haleluya, katia nyimbo mpya. Nalimungoja Bwana katika saburi, mungoje Bwana katika uvumilivu, mungoje Bwana katika maombi. Tunangojaga Bwana katika maombi. Unaona ile mwanamke Hana, ile miaka 84 hakutoka hekaluni, alingoja Bwana na ikatimia. Tunamngojaga Mungu kwa maombi, tunangojaga Mungu kwa uvumilivu mpaka aweke nyimbo mpya. Nyimbo mpya ni hivi: nilikuwa na maisha magumu, leo nimejenga, nimejenga mjini, nimejenga mashambani. Nilikuwa sina kazi, leo Mungu amenipa kazi. Mungu wekaga nyimbo mpya, analetaga nyimbo mpya, language mpya, mawazo mapya. Wacha nirudi kwa kitabu changu nikifunga chapter.